Haya vipenzi, tunawaarifu soko la Chuini, mnaliona tumeingiliwa na maji, ni mvua kubwa. Tuko sehemu ya basement chini, maji ni mengi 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 sana, na hivi ninavyokuambia tumeweka maboksi. Tunashukuru viongozi wetu walituambia tuweke vitu juu ya meza, yaani kama walishushiwa wahai, walituambia tuweke kwenye mameza, lakini bado maji yanapanda kwenye mameza. Ni mtihani sana. Ona maji hayo, ona maji yanavyo nini hayo, haya maji yote haya maji, ona maji hayo. Yaani huku sisi tuko ndani hapa, hakuna mtu anayetoka wala anayeingia. Tunawaomba mawio kesho wafike soko la kwa Nyanya ni Chuini. Mnaona hali za watu hizo, vitu hapa vishaburutwa na hao ndo wanapokezana hapa. Hii ni hali ni hii, na huyu hapa ndo alikuwa anasaidia kutuokoa vitu vyetu. Vitu vimeanza kuokolewa na kaka ni shupavu, mashallahu, kasaidia sana, ametusaidia kuokoa. Na ndo huyu hapa ndo kashapumzika kutuokoa okoa. Kwa hiyo mtihani ni huu. Unaona watu wote wamesimama au? Naona hapa vile ndo vitu viko juu ya mameza, lakini maji yameanza kupanda juu ya mameza. Ni hasara kubwa sana. Hata mimi vijimbi vyangu ni hivi hapa, vijimbi ni hivi hapa, vilikuwa vimemwagika. Wamekuja msaada, wamenisaidia, tumepandisha juu, lakini hii ni hali mnaiona ndani humo mnamokaa, vitu vyote tumepandisha juu, vitu vyote vyote vyote. Namshukuru sana na huyu mkaka huyu, wamefanya jitihada ya kupandisha, kusaidia watu kupandisha vitu juu. Hili ndo soko letu la kwa Nyanya. Maji ni mengi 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 sana. Naona mtihani huu, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Hakuna lenye mwanzo likakosa na mwisho. Mvua itapita, mazingira yetu yataendelea. Watu wote wamepanda majuu ya mameza, waliokuwa hawaogopi wanatembea kwa miguu, na kule maji ndio mwisho, hakuna pa kupita. Kwa hiyo kusema la ukweli, tunaomba msaada wenu. Viongozi wetu wanajitahidi si haba, lakini mpaka sasa hivi hii ndiyo hali.
Nani? Injinia katupiga hapa, akatupiga sana hivi hivi, soko jipya. Yaani soko tulienjoy wakati wa jua tu, mvua ndo hali kama hii. Mkandarasi hongera. Mitano tena.
Mimi nazungumza. Hii meli kutoka Bububu, hii meli kutoka Bububu kuja kwa Chuini hapa. Wafanyaji biashara wa Chuini wanayaya, wanaangamia, soko maji matupu.
Wanasema hati chini kuna waya za umeme, ni kweli ile?
Labda za
Tumeambiwa tutoke nje, chini kuna waya za umeme, zikija zikibasi basi basi sijui ili tunakuwa shoti na maji juu bado yanapenya mpaka juu.
na zimo kweli humo, zikibaki ina maana zimo kweli muhimu hizo humo humo. Kwa hiyo muhimu humu kutoka tukalale.